Kila nikikuona moyo wangu unatetemeka kama majani ambayo yanapepewa na upepo. Sijui ni upendo ama ni hofu.
Upendo wa kweli hauna kelele, ila una nguvu ya kusukuma kuta za chuma. Na sina pesa, sina mali, ila nina moyo unaokupenda kwa dhati.
Shida sio wewe, shida ni dunia ambayo inatuzunguka. Alafu na kakangu sidhani kama atakubaliana na upendo huu, kwa sababu kuna mtu ananihitaji.
Unasikinisho kilema, nipende hata
Ni nani huyo?
Ni Mr. Koji. Anahitaji kunioa na familia yangu imeridhia haya. Wameona ni moja ya maisha mazuri kwa upande wao.
Pigana Cutie, pigania moyo wako, usikubali kuishi maisha ambayo sio yako.
Na je, nikipoteza kila kitu?
Ila nakupenda kweli.
Hapana, utanipata mimi.
Sawa, sina pesa ila nakupenda kweli.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache niondoke nyumbani. Tutaonana wakati mwingine.
Haya, sawa.
Au ndo tumeumba kuteseka? Nawe kijana, pesa zako zisitu.
Karibu kabisa.
Asante kabisa.
Karibu bwana.
Asante sana. Habari yako bwana Fiji?
Safi kabisa bwana Koji. Nipe habari za nyumbani.
Mimi nipo.
Ndio.
Vipi familia inasemaje?
Ah, bwana familia tunashukuru Mungu hatujambo.
Ndio.
Sijui utokako.
Kule kwema.
Ndio.
Mimi niko tayari kumpa Cutie kila kitu. Nazungumzia nyumba, akihitaji chochote kile anachokihitaji, niko tayari nimpatie. Lakini pia sihitaji mapenzi ya maigizo, nahitaji awe wangu.
Sisi kama familia tunathamini sana heshima na upendo wa dada yetu. Hivyo basi hatuhitaji mapenzi ya maigizo.
Sawa, nashukuru. Nadhani nitamzingatia vizuri tu kwa sababu namhitaji sana.
Ah, dada mwenyewe ni huyo. Dakiuti. Samahani, njoo kwanza. Koji ana mazungumzo na wewe.
Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Salama za kwako?
Mimi nipo. Cutie, nadhani unifahamu sana. Lakini niko tayari kujenga maisha na wewe. Namaanisha nakupenda sana. Sihitaji nikupoteze.
Kijijini tulipokutana, macho yakasema yote. Mimi sina chochote, ila moyo umejaa note. Wewe mtoto wa mateso, nami mtoto wa dhiki.
Nisikilize Mr. Koji. Siku zote mapenzi hayajengi kwa pesa, bali mapenzi ni hisia.
Unasemaje wewe? Hivi hizo hisia zinaweza kuleta chakula mezani? Hebu nitokee kwanza hapa.
Kijijini tulipokutana, macho yakasema yote. Mimi sina chochote, ila moyo.
Fija, mimi nadhani naondoka.
Janote, wewe mtoto wa mateso, nami mtoto wa
Haina shida Mr. Hoji. Wacha niongee na dada yangu.
Haya, asante, nimekuelewa.
dhiki, lakini
Jitahidi sana kufanya hivyo.
Karibu tena.
penzi letu lilichanua kimya kimya kwa siri. Tulikaa chini ya mti tukapanga ndoto mbali. Ulinishika mkono ukasema sitokuacha kamwe, lakini dunia ni chungu, haipendi maskini, na safari yetu ikaanza kuwa ya maumivu ndani. Upendo wa siri, machozi kimya kimya, tunacheka mbele yao, ila mioyo inalia. Upendo wa siri haukuba.
Nimeshalamba asali.
Sikia nikwambie Cutie, moyo wako uko kwa Julikani. Hivi kwa nini unapenda kujitesa?
Sababu sio mimi Nifa, sababu ninaishi na familia na familia inanitegemea.
Lakini ukiolewa upendo wako utakuwa hai, ila roho yako itakuwa ishakufa.
Kuna siri ambayo ifahamu Nifa.
Siri gani?
Nampenda sana Julikani, na hapa ninapokuambia nina ujauzito wake.
Sasa ndo jambo jema, ndo kisingizio hiko sasa. Yaani Julikani ndo kigezo sasa muwe naye.
Na safari yetu ikaanza kuwa ya maumivu ndani. Upendo wa siri.
Kwini kipenzi changu, naomba soma kwa bidii. Mimi ni wako bado nakusubiri.
Vipi kaka?
Safi, niambie.
Ah, niko fresh. Vipi wewe?
Kama kawa.
Kaka, dunia sio mapenzi ya hadithi. Na kama unampenda kitu, chukua hatua.
Hatua gani?
Kaka, mkimbize, ondoka naye hapa kijijini.
Niga rafiki yangu. Mimi sitaki Cutie akose familia yake. Hivyo basi nitafanya kitu chochote kile, lakini sio kumtorosha hapa kijijini.
Ah, sawa kaka, mimi nilikuwa na hayo tu.
Ah, sawa.
Sawa.
Unasikinisho kilema, nipende hata.
Vipi?
Poa, mambo vipi?
Upo.
Na upo?
Vipi rafiki yangu wa supu?
Ah, fresh rafiki yangu.
Vipi za mizunguko?
Mizunguko nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Ila nilikuwa nakutafuta. Sasa nilikuwa nataka nipitie kwa jamaa mmoja hapo, afu ikiwezekana nifike hadi kwako. Na mji wangu mimi nitaka nizungumzie kuhusu mahusiano ya wewe na Cutie. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeangalia, nikaona kaka, kama kutakuwa na uwezekano basi badilisha maamuzi ya mahusiano, kwa sababu inaonyesha kaka una force haya mahusiano. Sasa mimi naona kama haiko sawa.
Rafiki yangu wa supu, mimi nikizani unaniambia hivi, nimekutana na shemeji yako Cutie, nimeongea naye sana, tumefurahi, lakini unaniambia sijui achana. Unaona mimi nitakuelewa? Wewe unajua maumivu ya mahusiano. Rafiki yangu, huna mada na huna cha kunishauri. Sawa? Kama huna la kusema, ungeniacha tu kapita tukasalimana ukapita. Asupa.
Kweli rafiki yangu,
hauna chochote cha kunishauri.
Kukusahau siwezi, hata ukiwa mbali, nakosa.
Kijijini tulipokutana, macho yakasema yote. Mimi sina chochote, ila moyo umejaa note. Wewe mtoto wa mateso, nami mtoto wa dhiki, lakini penzi letu lilichanua kimya kimya kwa siri. Tulikaa chini ya mti tukapanga ndoto mbali. Ulinishika mkono ukasema sitokuacha kamwe, lakini dunia ni chungu, haipendi maskini, na safari yetu ikaanza kuwa ya maumivu ndani. Upendo wa siri, machozi kimya kimya.
Kipenzi, muda umefika wa kupigania sisi upendo wetu, au tuachane milele.
Mapenzi ya kweli